Ni haki yako ya msingi kuhakikisha kwamba unadai majibu ya vipimo, yani zile medical report za hospitali au maabara. Tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi kuna tiba za aina nyingi sana. Kuna tiba za kizungu, hizi za kwetu za hospitali, kuna tiba za chakula kama kina sisi hapa, kuna tiba za wataalamu wa tiba za asili wa kutumia mimea, hizo herbs. Kuna tiba za alternative medicine za nchi zingine kama za Uchina, za Ayurvedic kama za India. Kitu ambacho tunakuwa tunakubaliana in common ni kwamba haya magonjwa yanakuwa na physiology ile ile inafanana, japo tunaweza tukatofautiana kwenye namna ya kuelezea, lakini mwisho wa siku fiziolojia ya magonjwa inafanana. Sasa ushauri ambao huwa napenda kutoa kwa mtu ambaye unatafuta tiba, hasa kwa magonjwa haya ambayo ni chronic, ni vizuri unapokuwa umeenda kufanya kumwona daktari. Ni vizuri kwanza ukaanza kwa hizi institution ambazo zinakupatia vipimo ambavyo ni universal. Kwa mfano, ni vizuri ukaenda kufanya vipimo maabara. Yaani unaumwa, umepata dalili fulani, nenda ukamuone daktari. Daktari kwa maana ya hospitali ama clinic, ama kwenye hizi polyclinic au hospitali au zahanati ama kwenye institution ambazo hizi zinafahamika. Itakusaidia daktari atakusikiliza, na akisha kusikiliza atakuelekeza kwenda kufanya vipimo akiona kwamba ni necessary. Ukishafanya vipimo, hakikisha kwamba unapewa report ya vipimo vyako, yani yale majibu ya vipimo ulivyopewa, ulivyofanya. Kwa sababu hiyo itakusaidia hata unapokwenda kuonana na daktari mwingine, kwa sababu kufanya vipimo sio lazima ufanye matibabu pale pale. Umefanya vipimo labda hospitali fulani, sio lazima ufanye matibabu pale pale. Manake ile imekusaidia kupata hatua za awali za kujua ugonjwa wako, lakini unaweza ukafanya matibabu kwa namna nyingine. Kwa mfano, labda umepima kipimo, umeambiwa labda una cholesterol nyingi, sio lazima unywe statins. Unaweza ukaamua okay, nina cholesterol nyingi, ngoja nikamwone Dr. Nature anielekeze tiba za chakula nafanyaje, baada mimi sitaki kutumia madawa. Au labda niende kituo fulani, kliniki fulani vya herbs, wanipe dawa ya asili, sitaki dawa za kizungu. Ni rahisi kwenda kwa mtaalamu mwingine ukamwambia nimefanya vipimo 1 2 3 tarehe fulani na parameta zangu ni hizi, kwa matibabu yako nafanyaje. Tofauti na kwamba kama haujafanya vipimo au umeacha vipimo pale hospitali, umeacha vipimo pale, maana ukienda kwa mtaalamu mwingine itakubidi sasa upime tena ili aweze kujua parameta zako za sasa hivi, lakini pia aweze kumsaidia kufanya control, kwa maana ya kufuatilia maendeleo yako. Ni haki yako ya msingi kuhakikisha kwamba unadai majibu ya vipimo, yani zile medical report za hospitali au maabara. Usiishie tu kwambia ipo kwenye mfumo, hapana. Dai ujue majibu yako na uwe nayo, kwa sababu yatakusaidia katika ulimwengu huu wa tiba nyingi uweze kuwa huru kufanya matibabu mahali popote pale, ili usiingie gharama zaidi unapokwenda kufanya matibabu sehemu zingine. Lakini pia nakusaidia siku umeenda hospitali nyingine au pale pale, itakusaidia pia kupata ile rekodi nzuri ya jinsi ambavyo unaendelea. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana unapokuwa na approach ya tiba za sasa hivi.